Tunamuumiza mkulima tu hapa, anavuja jasho hapa, alafu tunaanza kumkandamiza sisi wenyewe. Haiwezekani, lazima tusimamie. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, una timu moja kuja kupitia mfumo, na mfumo wake to discourage, tuondoe kitendo cha ushirika kwenda kukopa. Ushirika usimamie. Wana ushirika ile walikubali kwa sababu fedha iko humo, wataka wakakope. Kwanza ikishafika pale naanza bodi kwanza. Sasa jamani, chai, soda, maji baridi 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. Zile 10 10 zile zidisha na wajumbe wa bodi, zimekopwa na zina riba. Riba mtailipa nyie, mkishagawana inarudi kwa mkulima riba. Hela amekula nani? Bodi. Haya yote tunazungumza yapo na yameonekana na tumeyaona. Hamwezi kutudanganya chochote. Haya, nataka kwenda Kagera kwenda kukutana nani? Si kwa mkuu wa mkoa nimeitwa, posho zile zile za mkopo. Riba inaenda kwa nani? Anatwishwa mkulima. Mkulima anabeba na zigo la makato, anatembea mpaka anachoka, tunamchosha wenyewe. Haikubaliki. Mheshimiwa Samia Suluhu amesema msikubaliane na hilo, futa mifumo mingine yote ya hovyo, andaa mfumo sahihi. Tamleta naibu waziri hapa wa kilimo aje asimamie mfumo mzuri, atakutana na wakulima wote. Siku atakapokuja waziri hapa na wakulima wote muwepo, ili mfundishwe namna mzuri ya kwenda kufikia kwenye ukombozi wa kupata bei nzuri ya kahawa. Tani zaidi ya 10,000. Kwa hiyo bado tuna deni wanangara kulima zaidi kahawa ili tulete hapa. Hili ndio soko la uhakika la kahawa yetu. Tunahangaika masoko, lakini hili ndio soko la uhakika. Kwa hiyo ukilima una uhakika unauza hapa. Huyu ataendelea na taratibu zake, atazalisha kahawa ya ndani ya nchi badala ya zile mbegu mbegu kuzipeleka nje, alafu wanasema wao ndio wamezalisha, kumbe imezalishwa hapa Ngara. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amesisitiza uwekezaji, endelea. Serikali hii inawalinda wenye viwanda na wewe itakulinda. Ulinzi wake ni kwa kupata bidhaa ambazo pia wewe hapo unazichakata, na bidhaa yetu ni kahawa. Ujenzi wa kiwanda hiki umefarijisha sana serikali kwa sababu mwekezaji huyu anaunga mkono wito uliotolewa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa ujenzi wa viwanda nchini. Na Mheshimiwa Samia ameendelea kuhamasisha wawekezaji walioko ndani ya nchi, nje ya nchi kujenga viwanda ili viwanda hivi viweze kuongeza thamani ya mazao tunayolima na hatimaye masoko yetu yabaki hapa hapa ndani na tuzalishe bidhaa inayoweza kutumika pia hata nje.